Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara zote tunapokuwa kwenye viwanja vya makaburi, basi makaburi huwa ni mawaidha tosha. Tumemstiri mama yetu hivi sasa ambaye hakutarajia kuwa leo atakuwa hapa, na kama ambavyo sisi pia hatujui lini tutakuja kwenye makazi haya hapa makaburini. Ndugu zanguni, mauti ni mawaidha. Kwa nini nasema hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatakufikeni, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti kiasi gani. Mauti hayana dawa, ugonjwa una dawa. Ukimsikia mtu anasema mauti yana dawa, huyo hajaelewa, kwa sababu dawa inamtibia mgonjwa na maradhi yote yana dawa, isipokuwa mauti pekee hayana dawa. Na huu ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala ili tufikie hatua hii baada ya kutoka katika makazi ya matumboni mwa mama zetu na kisha tukawa katika uso wa dunia. Hapa akatupangia Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kuishi na utaratibu ambao unatakiwa tuufuate. Kwa hivyo, ima utakuwa umefuata utaratibu anaotaka Muumba na ukawa ni mtu mwema na kaburi kwako likawa ni bustani katika bustani za peponi, ama ukaenda kinyume na kaburi likawa ni shimo katika mashimo ya motoni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala alifanye kaburi hili na mengine yawe ni bustani katika bustani za peponi. Ndugu zanguni, tunarudi kwenye asili yetu kwa kutendewa jambo kama hili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, minha khalaqnakum, kutokana na huu udongo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya udongo tutakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na mara ya mwisho mtafufuliwa kutoka katika udongo. Kwa maana hii sisi asili yetu ni udongo, wala si vingine. Asili yetu tumeumbwa kwa udongo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqtu, nimemuumba mwanadamu biyadayya, kwa mikono yangu. Kisha anasema nikampulizia roho, miruhi, kutokana na roho yangu. Kwa tendo hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia, maana yake tunatakiwa tuishi kwa kujitambua na kuyatenda yale anayoyapenda na kuyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Faraja inakuja pale ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha mata bun adama inqata amalu, mwanadamu pindi tu anapofariki hukatika matendo yote, hakuna kinachoendelea. Akasema illa min thalath, isipokuwa hubakia mambo matatu. Jambo la kwanza akasema ni sadaqatun jaria, sadaka ya kudumu. Sadaka ya kudumu ni ipi? Ni ile ambayo itakuwa ni endelevu. Umejenga msikiti, umechimba kisima, una shamba lenye mimea ya kudumu, ili mradi sadaka ile kadiri inavyoendelea inamnufaisha mtu hata baada ya kifo chake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie bi mkubwa huyu awe na hiyo sadaka ambayo itamnufaisha kuanzia hivi sasa na kuendelea. La pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ilmun yuntafau bi, au elimu yenye manufaa. Ukaacha elimu ambayo inaendelea kuwanufaisha watu, inawajenga watu kimaadili, inawajenga watu katika kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu hiyo kadiri inavyoenea kwa watu, wewe matokeo yake wewe utakuwa unapata. Unaweza ulimuelimisha mtu mmoja, lakini ukakuta una watu milioni 1 wote wanatenda matendo mazuri kutokana na elimu uliyoitoa. Basi elewa kwamba wote hawa zile thawabu zinarejea kwako pia, unapata thawabu ukiwa kaburini. La tatu akasema, au ilmun yuntafau bi, Au waladun salihun yad'u la, au ukaacha mtoto mwema, mtoto mwema ambaye atakuwa na kuombea. Hapa naomba niseme maneno yafuatayo. Mtoto mwema si lazima hata ainue mikono aombe, maisha yake ya kutii, kumtii Mwenyezi Mungu, hata watu wanasema hakika mtoto wa fulani yule. Yale matendo anavyosema hivyo yanamfikia mzazi. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo na uhakika navyo kwa asilimia kubwa, bi mkubwa ameacha watoto. Ndugu zanguni na mlioachwa katika watoto, hasa tukijumlishwa na sisi, hebu tuyatende matendo mema, iwe ndiyo mapenzi tunayaonesha kwa mzazi wetu. Hatusifanye vingine ambavyo vinaweza visimsaidie, lakini tukifanya matendo mema, fa innal malaikata yu'minuna amin, malaika wanasema amin. Asitokee mtu akawa anafanya kinyume, atakuwa hana mapenzi na mzazi wetu au na marehemu wetu. Ndugu zanguni, kitu kingine ambacho mara nyingi tunajisahau kusimulia. Tumsimulie matendo, tuyasimulie mazuri yake. Hakuna mtu anapenda asimuliwe mambo mabaya. Tuyazungumze mazuri yake. Malaika wanasema amin, amin muda wote. Ukianza kuyatafuta mabaya, hakuna mwanadamu anakosa mabaya. Yale tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe na aweze kumfanya awe ni mtu mwema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yale matendo mazuri tuyasimulie, na vitu vizuri alivyokuwa akivifanya tuviendeleze. Tumwekee msingi imara wa kuhakikisha kheri ndogo aliyoifanya tuikuze iwe kubwa, ili iweze kumnufaisha katika safari hii ambayo ni ngumu sana. Mauti, kwa maelezo ya Mtume, anasema ni kilevi, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuzungumzia kwamba roho zinatoka kwa sura mbili. Kuna sura ya kutolewa roho kwa ukatili na kuna sura ya kutolewa roho kwa upole. Mtu mwema atatolewa roho yake kwa upole, anababaishiwa vitu vizuri, hatimaye roho inatoka. Lakini mtu muovu ni kama ilivyokuwa mazingira ya duniani, ndugu zanguni. Mtu muovu wakitumwa askari kumkamata, wanaenda kwa nidhamu. Kwanza watavunja mlango, wakiingia pale wanamtatiza na kamba, wanamchukua. Lakini mtu mwema anaenda kuchukuliwa kwa heshima, unahitajika sehemu fulani, kwa hivyo tumeomba tuje tukuchukue. Wana adabu zote. Hali kadhalika kwenye utokaji wa roho. Na ndugu zanguni, tusijitie pambani. Maisha ya barzakhi yapo, na siku zote tunafanya mazoezi ya kujua kwamba tutakufa. Kila mtu anayelala anafahamu. Sidhani kama kuna mtu hajawahi kuota ndoto. Sote sisi, kila mtu amepitia kuota ndoto. Utasikia nimeota ndoto unafukuzwa na mbwa na simba, lakini uko kwenye chumba chenye futi 3. Kwa nini? Unakimbia, na wakati mwingine umeoa, umejukuu ndani ya usiku mmoja. Allah anatufundisha kuwa kwenye maisha ya barzakhi yapo, na maandalizi ya mauti tunayafanya siku zote, ndugu zanguni. Kila mtu, kila mwanadamu na hakwepi. Tuangalie vitanda vyetu na tuangalie shuka zetu na tuangalie namna tunavyolala. Yale maandalizi unayaonaje? Ukiuangalia mwanandani hapa, uko upande wa huku, ndio sehemu ambayo huwa tunaweka kitanda wakati wa kulala. Ni nadra sana kumkuta mtu kaweka kitanda katikati ya chumba. Haya mazoezi hatukumbuki kwamba tunayafanya mambo ambayo tutakutana nayo. Unachukua nguo za kulalia unajifunika na shuka, huoni kwamba lile shuka sawa sawa na sanda? Hivyo ndugu zanguni, tuguswe na msiba huu, lakini iwe ni sababu ya sisi kuwa na mazingatio. Msiba ni msiba. Hata alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Fatima alimvamia Bilali na kumwambia, vipi zinakupambieni nafsi zenu kumweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu ardhini? Bi Fatima anajibiwa na Bilali, anasema minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya udongo takurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, mara ya mwisho mtafufuliwa kutoka katika udongo. Fatima alipopewa aya hana la kusema. Hakadha Umar ibn al-Khattab naye pia Alichanganyikiwa, alisema hawezi kufariki Muhammad hivi sasa. Akakumbushwa Umar na Abu Bakar, akasema wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, wamekwisha pita mitume wengi kabla yake. Afa immata, hivi akifa Muhammad au kutila au akiuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma kwa visigino vyenu. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na wenye kurudi nyuma kwa visigino vyao, falan yadhurra Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Kwa hiyo na sisi kwa msiba huu tupande daraja la kumcha Mwenyezi Mungu. Tunamfahamu bi mkubwa wetu kwa matendo yake mazuri, kwa wema wake, ametuletea vijana wazuri tunaoishi nao vizuri. Sisi tumuombee dua yeye na kujiombea sisi pia, tujiandae na safari hii. Haieleweki nani atakuwa mgeni wa eneo hili baada ya sisi kuondoka hapa duniani. La tadri nafsu madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayejua itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala hakuna nafsi inayejua itafia katika ardhi gani. Hali ikiwa ni hivyo, muda wote tujiandae, yupo muumba wetu ambaye ana amri zake na ana makatazo yake, tumtii kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Kwa haya niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Kwa niaba ya watoto wa marehemu na kwa niaba ya familia nzima na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, taarifa yetu ni kwamba familia imeridhishwa, familia imefurahishwa na familia imetoshelezeka kutokana na uwepo wenu na uhudhuriaji wenu katika harakati za kumstiri mama yetu. Familia inasema huu ndio mwisho wa harakati za mazishi ya mama. Tukitoka hapa tukahangaike na maisha mengine, kujiandaa na uchamungu kama alivyotupa nasaha shekhe wetu hapa. Lakini kwa kuwa mmetusaidia, mmetufariji, mmekuwa na sisi pamoja, mmetusaidia kuomboleza msiba wetu, basi tuna wajibu wa kuwalipeni. Tuwalipe nini ndugu zanguni? Tunakwambieni jazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo mema katika dunia na kesho akhera, kwa sababu cha kuwalipa mmoja mmoja hatuna. Tunawashukuru sana, na huu ndio mwisho wa harakati za mazishi ya mama yetu. Wabillahi tawfiq, karibuni sana nyumbani inshallah.
Na ndivyo ambavyo wananchi wakazi wa mji wa Iringa walivyoshiriki mazishi haya ya mama wa Abasi Upete, lakini napata nafasi ya kuzungumza na Sheikh Shams kwa kiasi gani anamkumbuka marehemu na kwa kiasi gani kwamba msiba huu ulivyowagusa wakazi wa mji wa Iringa. Karibu sana Sheikh.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu mwandishi, na poleni wote kwa msiba wa mama yetu. Kusema kweli mama Abasi ni mama yetu kwa sababu mimi na Abasi ni kama ndugu, tumekuwa pamoja, tunafanya kazi pamoja, tumeshiriki mambo mengi sana pamoja, na nilikuwa namfahamu mama kwa karibu kupitia kwake Abasi, lakini tunasema qadara Allahu wa ma shaa faal, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alichokitaka Mwenyezi Mungu amekifanya, na sote tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kutoa fursa hii kuwapa pole familia yote ya Upete, ya Abasi Upete na ndugu zake na familia ya Upete kwa ujumla kwa kuondokewa na mama yao mpenzi.
Sheikh, labda pamoja na maumivu makubwa ya kuondokewa na mpendwa wetu, lakini kwamba tumeona ushirikiano mkubwa wa jamii za dini zote, Waislamu na Wakristo na dini zote zinaweza kushiriki katika mazishi haya. Kwa kiasi gani kwamba Tanzania tuendelee kuishi kwa umoja na upendo?
Ni kweli kabisa, ni jambo muhimu sana ambalo umeliuliza ndugu yangu mwandishi. Tumeona mazishi haya na sio haya tu, mazishi mengi ambayo yanatokea hususan katika manispaa yetu hii ya Iringa. Kuna ushirikiano mkubwa sana baina ya wananchi katika kwenda kumstiri ndugu yetu yote ambaye anatangulia mbele ya haki bila kujali dini, kwa sababu tunafahamu hizi familia kwanza zimeingiliana. Kuna upande wa Wakristo, kuna upande wa Waislamu na inapotokea masala kama haya ya msiba ya huzuni, basi wote tunajumuika pamoja na wote tunashirikiana na mfiwa katika kuhakikisha kwamba tunamfariji. Hili ni jambo jema, ni jambo ambalo linaakisi mila, desturi na undugu wa Kitanzania ambalo tungependa liendelee na likuzwe zaidi kwa vizazi vinavyokuja.
Maeneo ya mazishi kwamba ni maeneo ambayo watu wamekuwa wakigeuza kupiga porojo mbalimbali, watu wamekuwa wakigeuza kufanya siasa, na watu wakati mwingine wamekuwa wakifanya masengenyo katika maeneo ya misiba. Nini rai yako?
Na kusema kweli, dini yetu tukufu ya Kiislamu inatuambia, Mtume wetu anatuhimiza tutembelee makaburi kwa sababu makaburi yanatukumbusha na siku ya mwisho. Lakini vile vile kuna maneno yamerekodiwa na wanachuoni wetu wa Kiislamu yakizungumzia kwamba inatosha kaburi na mazishi kuwa ni mawaidha. Sasa ni maeneo ambayo mtu akifika anatakiwa alete tafakari ya kina ya maisha yake kwamba kuna siku moja atakuwa ni yeye ndio alobebwa katika lile jeneza, na yeye ndio alochimbiwa lile shimo, na yeye ndio ataingizwa ndani ya mwanandani, na yeye ndio ambaye atawekewa tani ya michanga. Lakini kusema kweli, tukifika katika maeneo haya unakuta watu wamekaa makundi makundi, wakizungumza, wakicheka, wengine wakizungumza habari za mpira, wengine wanazungumza habari za siasa, wengine wanazungumza habari za Marekani na Irani, wengine wanazungumza almuhim, kila mtu anazungumza masuala yanayohusiana na dunia, wengine wanazungumzia biashara. Sasa hizi sio sehemu za kuzungumza mambo haya. Hii ni sehemu ya kukumbuka kwamba hapa ndio makazi ya kudumu. Makazi yetu ya duniani makazi ya muda, haya ndio makazi ya kudumu kuelekea akhera. Ilikuwa inatosha mtu kuleta tafakuri ya kina na kukaa akatafakari maisha yake na akaangalia, akatathmini maisha yake na akaangalia wapi anataka kuparekebisha kabla hajafika katika sehemu ambayo yule marehemu amefikia.
Sasa kama hivyo ndivyo kwamba haya ni maeneo takatifu ambayo yanapaswa kuweza kuenziwa. Nini wito wako kwa ndugu ambao wamelaza ndugu zao katika makaburi haya, ambapo ukiangalia upande wa Kristo kule unakuta kwamba wana kawaida ya kusembua makaburi Kila inapokaribia Pasaka, labda kwenu nyinyi Waislamu na utaratibu gani ambao unawahimiza kuyapenda haya maeneo ya mazishi, kufanya usafi?
Naam. Kusema kweli, kwa bahati mbaya sijapata fursa ya kutembelea maeneo ya makaburi ya ndugu zetu wa Kristo, lakini niseme tu kwamba hali hairidhishi kutokana na majani yaliyokithiri katika makaburi haya na makaburi mengine yamefukiwa kabisa na nyasi. Na nilikuwa nafikiri kuna umuhimu mkubwa kama jamii, kama Waislamu tukatumia mimbari zetu kuhamasishana kuja kujitolea kufanya usafi katika maeneo kama haya na kuhamasisha vijana wetu ima wa shule au vijana wa vyuo kutenga muda kuja huku na vifaa vya usafi wakafanya usafi, kwa sababu kusema kweli hawa ni ndugu zetu ambao wamelala hapa, ni wazazi wetu. Mimi sasa hivi pale na kaburi la mzazi wangu, mama yangu, nilikuwa namwombea dua pale pembeni, lakini wote ndugu zetu wamelala hapa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuyaangalia haya maeneo. Dini haikatazi kufanya usafi, dini yetu inahimiza sana masala ya usafi. Sasa sehemu kama hii ni hatari, unaweza kuwa kuna wadudu wakali, kuna nyoka humu ndani ambao wanaweza kuwadhuru watu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kusafisha haya maeneo. Mimi kama kiongozi miongoni mwa viongozi wa taasisi za dini tukufu ya Kiislamu, naomba ndugu yangu mwandishi nilibebe hilo na nitalifikisha kwa viongozi wenzangu na tuweze kufanya mabadiliko katika kufanya usafi katika maeneo yetu. Nashukuru sana kwa swali hilo.
Naam, ni Sheikh Shamsi huyu na kilibeba, lakini kwamba si kwa ubaya, ni kwa uzuri tu, kwa maana mbali ya waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia hata Wakristo kuendelea kuyapenda maeneo ya makaburi, na ndio maana dini ya Kiislamu inazuia sana wale ambao wanakuja kwenye mazishi kusimama juu ya makaburi ama kufanya porojo zozote, wakiamini kwamba hii hapa ni sehemu patakatifu. Kama ambavyo unaingia msikitini ukiwa unatakiwa kuvua viatu, basi haupaswi kuweza kupanda juu ya makaburi. Labda hapa anasisitiza juu ya wale ambao wanapanda juu ya makaburi pia.
Naam, kusema kweli ni makosa na tumekuwa tukihimiza mara kwa mara. Kuna mafundisho makali sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema mmoja wenu angejua kwamba ile kusimama juu ya makaburi adhabu inayotokana pale, angekaa mbali sana, angejiweka mbali sana na makaburi. Sasa watu wengi hawaelewi, unakuta wanachukulia hizi kama ni sehemu za kupiga story, wanakaa wanasimama juu ya makaburi ili aone, wanachukulia kama ni jukwaa. Ni makosa makubwa. Pale kuna binadamu amezikwa, ni maiti ya mtu iko pale, haijuzu, haifai kwa sheria ya Kiislamu kusimama juu ya makaburi. Na tuhimize tu kwamba hata kujengea makaburi nayo Uislamu umekataza kuweka alama tu inaonyesha kwamba hapa amezikwa fulani, kwa sababu tunapojengea hivi tunachukua nafasi kubwa sana, na ndio maana makaburi yanajaa haraka, kwa sababu mtu amezikwa sehemu ndogo sana ya mwanandani, lakini mtu anachukua siku ya mita kadhaa yani katika ujenzi wa kaburi. Kwa hiyo ina maana umehodhi ardhi kubwa ambayo wengine hawatozikwa katika eneo lile. Sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuweka tu alama ya kuonyesha kwamba fulani amezikwa hapa, ujue kwamba maiti yako amezikwa hapa, lakini ukaacha sehemu nyingine ikatumika kwa watu wengine, kwa sababu kila siku watu wanatangulia mbele ya haki na ardhi zinapungua. Itafika sehemu tutakosa sehemu za kuzikana. Kwa hiyo swala la kujengea makaburi, kwa maana ya kujenga, kuweka marumaru, kuweka ukuta, kama kuweka fence, sema kweli hii sio matumizi mazuri ya ardhi, lakini vile vile kisheria ya Kiislamu inakataza.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, ni kushukuru wewe ambao umeweza kushiriki nasi katika mazishi haya mama mzazi wa Abasi Upete, ambaye Abasi Upete ni mmoja kati ya waandishi wa habari mkoa wa Iringa, lakini pia ni meneja wa kituo hiki cha Matukio Daima, ambapo kwa pamoja tuitamani sana kuendelea kuwa naye mama yetu, mama mzazi wa Abasi Upete, lakini Mwenyezi Mungu kamchukua. Hatuna budi kuendelea kumwombea ili aendelee kumlaza mahali pema peponi. Asante na kwa heri.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Ah. Stani.
Eh.
Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Simepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona. Walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jiche tu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Unaona Matukio Daima anaweza kutuchukua na sisi. Tutoe hivi. Tutoe mask. Tuonekane sura. JJ.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu. Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani urban farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji. Yaani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa Manispaa. Eneo hili lina viwanja vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili.
Hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 92 98 55 au Instagram iconreal_estate au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia.
Vipi lakini familia ukweli? Hatujawasiliana.
Eh, ya. Huyu si Matukio Daima huyu.